Lakini kama mwalimu akitufundisha. Kwa hivi tunamwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kumpokea huko mbinguni. Lakini zaidi ya hayo, tunapomwombea ndugu yetu Padri Fidelis Mgimwa, tunapata na sisi nafasi ya kukumbushana kama binadamu kwamba sisi ni watu wa kupita. Kwa hivi tupo katika mwezi huu wa 11 ambao ni mahususi kwa ajili ya kuwaombea marehemu. Lakini pia ni kipindi ambacho tunakumbushana kwamba kuna kufa. Na kama kuna kufa, basi tunawajibika kuangalia kifo chetu kitakuwa katika mazingira gani kiroho. Kwa hiyo ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo daima katika maandiko matakatifu anakumbusha, kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Tunaadhimisha misa hii ikiwa ni sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoitoa msalabani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Kifo chake kimekuwa kama ni kujenga daraja lile lililokuwa limebomolewa na wazee wetu Adam na Eva. Kwa hivi yale mahusiano yaliyokuwa yamepotea yanarudishwa kwa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Na Bwana wetu Yesu Kristo alituambia, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hivi tunapoadhimisha misa takatifu, tunarudia sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoitoa msalabani kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Ndugu zangu wapendwa, katika kitabu cha Ufunuo kama tulivyosikia katika somo la pili, Yohane anasema aliota ndoto, akasema heri wafu wafaao katika Bwana tangu sasa. Hao wafaao katika Bwana ni watu wapi? Wafaao katika Bwana ni wale ambao wameishi kadiri ya matakwa ya Mungu, wameyaishi yale maagizo ya Mungu, wameshikilia sheria zile anazotupa Mungu kama mwongozo wa maisha yetu sisi wanadamu. Kwa hivi tunapokuwa hai katika kukesha huko, basi tunawajibika kuishi, kujifunza yale ambayo Mungu anatuagiza na tunayapata katika maandiko matakatifu na katika mapokeo. Haya yanatusaidia ili sisi kila wakati tuweze kukumbuka kwamba ni watu wa kupita, lazima tuyaishi madai yale ambayo Mungu anataka tuyafanye, manake ni kuzishika amri zake. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi, kama tunataka tufe katika Bwana, basi tujitahidi kuyaishi hayo ambayo tunaagizwa, tunafundishwa. Mungu ametupa zawadi hii ya uhai, lakini katika kutupa zawadi hii ya uhai ametupa akili na utashi. Akili ifanye kazi ya kuyachambua chambua malimwengu haya na hatimaye uweze kuona lipi ni jema na lipi ni ovu. Utashi unakusukuma sasa utende kile ambacho ni chema, lakini kikiwa kimeelekezwa na akili yako ambayo wewe umepewa na Mwenyezi Mungu. Sasa mwanadamu huyu, bahati mbaya kwamba pengine wakati fulani Vibaya akili yake, badala ya kufuata yale ambayo Mungu anamwagiza, basi anakwenda yale ambayo hakuyaagiza. Kwa hivi sisi wote kama Yohana anavyotuambia, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya na kweli haimo ndani mwetu. Kwa hivi ndiyo maana sisi kama binadamu tunaombeana ili tuwe katika njia iliyo sahihi, kwa sababu binadamu ni dhaifu. Ndugu zangu wapendwa, kwa hivi tunaombeana kwa sababu ni muhimu, kwa sababu tupo hapa duniani, lakini mwisho wake tunataraji tuingie mbinguni. Mbinguni hawezi kuingia wale waovu, wanaingia walio wema. Kwa hivi wale ambao bado hawaja tekeleza yote yaliyopaswa huenda toharani, na hawa walioko toharani ndio hawa tunaowaombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuwasamehe kusudi waweze kuingia mbinguni. Lakini pia tunapofanya maadhimisho haya huwa inakuwa ni kuonesha mahusiano yetu kati yetu sisi tulio hai na wale waliotutangulia. Basi kama ndivyo hivyo, basi tujitahidi na sisi tuwe miongoni watakao kufa katika Bwana. Manake wale waliojiweka mikononi mwa Mungu, wale ambao wamekufa wakiwa na imani. Na mwenye imani yoyote yule, pamoja na makasoro tuliyokuwa nayo, hawezi kutupwa motoni mwa milele, anaenda toharani kule, basi atasafishwa. Akisafishwa ndio anaingia mbinguni. Kwa hiyo ndio lengo hasa kuwaombea marehemu, ili wale walioko toharani waweze kusafishwa na hatimaye waweze kuingia mbinguni. Wakiingia mbinguni wawe waombezi wetu. Sasa tunaona tunafanya adhimisho hili la misa takatifu, tunaona katika somo la kwanza tunaambiwa kutoka katika kitabu cha pili cha Makabayo, Yuda kiongozi wa Wayahudi alichangisha fedha drakma 2,000, alafu akazipeleka hekaluni ili zitolewe sadaka, zitolewe kama sadaka. Na hivi wale makuhani watoe sadaka kwa ajili ya kuwaombea wale waliokufa. Wale waliokufa waliokuwa nawaombea ni wale ambao walikuwa wanaipigania imani yao, walikuwa wanaisimamia imani yao, lakini waliona wana makasoro fulani, hawa hawezi kuingia moja kwa moja mbinguni, lazima waombewe. Kwa hivi tunaona katika Agano la Kale walifanya kitu hicho kwa sababu walikuwa na imani juu ya maisha baada ya kifo. Sasa sisi tunawaombea katika adhimisho la misa takatifu kwa sababu Kristo sasa alikamilisha Agano la Kale kwa njia ya kifo chake. Kwa hivi sisi tunamwombea katika toleo la misa takatifu. Kwa hivi kwa nini walitoa? Waliotoa sadaka ile kuonyesha nia yao ya dhati kutoka ndani kwamba wana nia ya kuwaombea hao, kumuonyesha Mungu kwamba hawasemi tu, wanatoa kitu ambacho kinauma wao wenyewe kwa ajili ya Mungu ili hawa waweze kusamehewa dhambi zao. Ndugu zangu wapendwa, kama alivyosema hivi kwamba lazima tujitahidi kufa katika Bwana, kuzishika sheria zake. Sheria zake zipi? Sheria zake tunazo amri 10 za Mungu, tunazo amri za kanisa ambazo hizi sasa zinatusaidia sisi tuweze kuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Lakini hizi amri Bwana wetu Yesu Kristo alizifupisha tu ikawa katika amri moja tu, amri ya mapendo. Umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na umpende jirani kama unavyojipenda mwenyewe. Na hivi unaona katika amri zile 10, basi Zimegawanyika katika sehemu mbili tu, ambazo amri ya kwanza mpaka ya tatu zinamhusu Mungu. Amri ya 4 mpaka ya 10 zinahusu mahusiano yetu sisi wenyewe. Kwa hivi, kwa namna moja au nyingine, basi ni swala la upendo. Ndilo hili tunaloliona katika somo la Injili. Katika somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anatoa mfano kwamba ndipo atakaposimama mfalme na kuanza kubagua kama mchungaji abaguavyo mbuzi na kondoo. Mbuzi anaweka kundi la wale wakorofi, kondoo naweka nawakilisha wale ambao ni wanyenyekevu watii. Anasema njooni kwangu ninyi, kwa sababu nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa sina mavazi mkanivika, nilikuwa kifungoni mkanitembelea, nilikuwa mgonjwa mkaja kuniona, nilikuwa mgeni mkanikaribisha. Na anasema ndipo atakaposema hatukuwahi kukuona wewe, hayo unayotuambia umetusingizia, sisi hatukutenda hayo. Anasema hivi, kama mmemfanyia mmoja wenu, mmefanyana nyinyi wenyewe huko, basi mmenifanyia mimi. Na anasema hivi kwamba wale walioko mkono wa kushoto, yani wanaowakilishwa na mbuzi, tokeni nyinyi, kwa sababu nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, kwa mgonjwa hamkunitembelea, nilikuwa kifungoni hamkuja kuniona, nilikuwa na kiu hamkuninywesha, kwa sina mavazi hamkunivika, kwa mgeni hamkunikaribisha. Akasema sisi hatujawahi kukuona mahali popote. Tungekuona una shida hizo tungekusaidia. Anasema kama hamkuwatendea hao mnaoishi nao, basi ndio hamkunitendea mimi. Kwa hivyo alikuwa anataka kueleza kwamba tunavyotendeana sisi wenyewe, tunavyoishi sisi wenyewe vizuri, tunavyosaidiana, basi hapo mmemtendea Kristo mwenyewe, mmemtendea Mungu mwenyewe. Na Yohana anatuambia kwamba tutasemaje kwamba mnampenda Mungu lakini unashindwa kumpenda binadamu mwenzako ambaye unamuona. Wewe unasema unampenda Mungu usiyemuona. Kwa hivi msisitizo ni kwamba kadiri tunavyoishi sisi wenyewe, kadiri tunavyotendeana vizuri sisi wenyewe, basi tunamtendea Mungu. Muda huu tunafanya adhimisho hili rasmi kwa ajili ya kumuombea Padri Fidelis Mgimwa. Amekuwa mwalimu wetu, amekuwa ni padri anayehudumia katika maeneo yetu. Kwa mwalimu, mimi mwenyewe amekuwa mwalimu wangu wa philosophy. Alikuwa akifundisha ili watu waweze kuwa wadadisi, critical thinker, wawe wadadisi. Yaani katika hadhi yetu sisi kama wasomi, ndio wengi hapa wanafunzi, amekuwa mwalimu wetu akitufundisha kuhusu maadili, ethics, lakini part ya philosophy, akitufundisha namna ya kuyaboresha maisha yetu kiroho, ili hicho unachokipata, elimu hiyo unayoipata iweze kuwa msaada kwa wengine unapowahudumia. Ufanye Kazi kama mtu mwenye dhamiri, utende kama mtu mwenye dhamiri, kwa sababu kusoma unaweza ukasoma, lakini umesomaje? Unaweza kuwa na faida gani katika jamii? Unaweza kuwa msaada gani, una msaada gani katika jamii? Haitoshi tu kwa mtu umesoma. Kwa hivi tunapomwombea tujaribu kukumbuka kazi njema hizo alizozifanya marehemu Padri Fidelis. Alikuwa na uwezo wa kujenga hoja, wa kufundisha. Nasema hivi kwa sababu mimi mwenyewe amenifundisha, kwa hiyo namjua vizuri. Sisi ndio ilikuwa watu wa kwanza kabisa, umetoka masomoni tu ndio kwa watu wa kwanza kutufundisha philosophy, kwa mwalimu mwenye uwezo, mwenye karama. Lakini sasa karama hiyo haitoshi tu kwamba tumepokea kutoka kwake mambo mbalimbali mazuri, lakini haya tunayachukuaje? Tunayanyonya kiasi gani? Tunayaweka rohoni kiasi gani ili aweze kutumika? Kwa sababu tunaweza kuwa wasomi lakini tusiwe watu, tukawa majitu, yaani watu ambao hatuna zile tunu za kiutu. Na ndio hivi, ndio bahati mbaya sasa katika jamii unaona tunashangilia maovu badala ya kukemea maovu. Hili ni tatizo. Mtu akiharibu alafu ametajirika, tunamshangilia kwamba ametajirika, huyu amefanya vizuri, lakini ameumiza watu wangapi? Kwa hivi kufundisha kwake ilikuwa ni kujenga dhamiri zetu, tuonje ubaya wa dhambi, tuchukie dhambi. Ni aibu kuona kwamba sisi Wakatoliki wakati fulani tunaingia kwenye mambo ya ovyo wakati tumefundishwa, na bahati mbaya kwamba tunaambiwa kwamba anayekula mwili wa Bwana bila kustahili anakula hukumu bila aibu. Mtu anakuja na madhambi yake, anakuja anampokea Yesu Ekaristi pamoja na uovu wake, anakuja anampokea Yesu Ekaristi. Lakini tumefundishwa uwe na dhamiri, dhamiri yako ikushtaki uweze kuona ubaya wa dhambi. Ndio kazi aliyokuwa anafanya Padre Fidelis, kutufundisha tuwe na dhamiri. Zangu wapendwa, kila mmoja wetu, kwa sababu tunajua kwamba tutakufa, na ndio mwezi huu ni mwezi wa marehemu. Kwa kweli tunakumbushwa kwamba kuna kufa, uwe unapenda upendi, kuna kufa. Kwa hiyo lazima watu kujiandaa kiroho, kujitayarisha kiroho, tuwe na dhamiri ya kuona ubaya wa dhambi, na hivi tukiona hivi basi tutakufa katika Bwana, tutakufa tukiwa tumeyatekeleza yale matakwa ya Mungu. Tutahangaikia kuyatafuta yale mema ambayo Kristo anatuagiza. Kwa hivi basi, namna tunavyotendeana, namna tunavyoishi, namna tunavyosaidiana, basi hapo ndivyo tunavyomtendea Kristo, na Kristo hawezi kutuacha. Kristo atatukaribisha mbinguni. Basi tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atujalie tuweze kuwa na neema hiyo ya kutambua ubaya wa dhambi, ya kuiogopa dhambi. Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo ampokee huyu padri aliyehudumia katika chuo chetu na katika huduma mbalimbali katika maparokia yetu kuitoa huduma hiyo. Basi haya aliyoyatenda mema yawe chanzo cha kuingia huko mbinguni. Sala zetu sisi basi zisaidie kuweza, kama yuko huko toharani, basi aweze kusafishwa mara moja na Aweze kuingia huko mbinguni, na akiingia huko aweze kuwa mwombezi wetu. Kwa hivi lazima tuelewe kwamba kuna kuingia mbinguni. Huko mbinguni tunaingia tukiwa safi. Tukiwa safi, maandalizi yanaanza hapa duniani, na wale ambao wamemaliza basi kuna kitu ambacho hawakutekeleza kadiri ya matakwa ya Mungu, basi sala hizi zisaidie waweze kuingia huko mbinguni. Raha milele umpe Bwana, astarehe kwa